Den Text, der dieser Predigt zugrunde gelegt wurde, zunächst
Nilitaka kwanza nisome neno lililotumikishwa kama msingi kwa ajili ya mahubiri haya.
Vers 13.
Waefeso sura 1 mstari wa 13.
In ihm seid auch ihr
Waefeso 1 mstari wa 13.
Wort der Wahrheit, das Evangelium
Ndani yake ninyi vile vile, wakati mliposikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu, ndani yake mumekwisha kuamini vile vile na kutiwa muhuri wa Roho Mtakatifu ya ahadi.
vernommen habt, gekommen seid, Lasst uns für einen Moment zum Gebet stehen bleiben. Unser himmlischer Vater,
Tusimame kwanza kwa muda mfupi kwa ajili ya kuomba.
dass wir
Baba yetu aliye mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya heri ambayo tunayopewa kukusanyika katika jina la Bwana Yesu Kristo.
dein Wort.
Tuna neno lako mbele yetu.
Wir dieses Wort in Ehrfurcht, denn es ist das Wort Gottes.
Ona jinsi tunatumikisha neno hili kwa heshima, kwa maana ni neno la Mungu.
Wille ist,
Basi kama ni mapenzi yako,
suche über dieses
ninapojaribu kuzungumuza kuhusu kichwa ya maneno hii jioni hii,
möge der Heilige Geist mir
ninakuomba ili Roho Mtakatifu anipatie maneno ya kusema, kitu fulani kinachoweza kusaidia
das behilflich und zum Aufbau deiner Gemeinde
taifa lako na kujenga kanisa lako,
Wir danken dir
kujenga kanisa lako.
Segnungen.
Tupatie hayo Baba, tunakushukuru kwa ajili ya baraka zako Bwana.
Nur einen
Ninawaza sasa kama ningeweza kuwa na toni moja ya damu yako hapa,
mein Herz drücken. Ich würde mich fast,
namna gani ningeweza kuimimina kwenye moyo wangu na ningekuwa na woga ya kupumua, lakini ulitupatia tena zaidi, ni kusema ukombozi ya ujao ya kanisa lako.
Uns, o Gott, dass wir die
Tusaidie o Mungu, ili tulishe kanisa ambalo ulituweka ndani kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako.
worden sind, zur Ehre
Amina.
Euch setzen.
Munaweza kukaa.
Wir vertrauen dem Herrn Jesus, dass
Tunatumainia Bwana Yesu
Segnungen auf uns sendet.
ili atume baraka zake juu yetu.
Minuten hatte ich dort in dem Vorraum ein Erlebnis.
Kuna dakika fulani niliweza kuishi huko katika chumba mazoezi ambayo yaliweza kunigusa sana. Wangapi katikati yenu wanaojua Raymond Richey? Alihubiri kwa nguvu sana na kwa sauti kubwa, na tazama sasa ana mashida za mwili.
Erinnere mich an die Zeit, als Bruder
Ninakumbuka wakati ndugu Raymond aliposimama kwenye madhabahu,
vor Tausenden von Menschen
wakati malaika wa Bwana aliposhuka mbele ya maelfu ya watu,
mit Bruder Bosworth
wakati Dr. Best alipozungumuza na ndugu Bosworth kuhusu huduma yangu, alisema ya kwamba watu ambao wanaoamini uponyaji wanahesabiwa kama vile watakatifu wa uongo,
dass diese als heilige in dieser Zeit nicht
na alisema ya kwamba hiyo haiwezekani tena katika wakati wetu. Na kisha ndugu Bosworth aliuliza Wabaptisti wangapi waliokuwa hapo walipopona katika hiyo utangazaji wa Injili.
worden sind in
Karibu watu 400 waliweza kusimama. Tazama, nilisema barua zangu ziliweza kutafsiriwa na kusomewa katika barua nyingi,
in viele Sprachen Anspruch, ein göttlicher
na mimi sina wazo ya kuweza kuwa mponyaji wa kiungu. Hapana, mimi ninahubiri tu neno la Mungu na Mungu ndiye anaponya.
Gabe, die Gott mir gegeben
Basi kama karama ambayo Mungu aliyonipatia inaweza kushakiwa katika ufunuo na upambanuzi, na sasa Mungu atazungumza kwa ajili yake mwenyewe.
Frage gestellt wird,
Na wakati huo malaika wa Bwana alishuka katika nguzo ya moto.
Ritchie sagte mir,
Ndugu Richi alisema na kuniambia ya kwamba ningepasha kuacha kuhubiri kwa sauti kubwa na kwa bidii nyingi na kwa muda mrefu, niweze kuachia hapo.
zu predigen,
Na wakati aliponiambia, ndugu Branham, ninapoona gisi Mungu iko pamoja na wewe na unapoona maono na gisi Mungu anajifunua, na mimi nilitaka kuweza kufanya sehemu yangu.
und du
Na kisha aliweza kuniambia mara nyingi, akaniambia kwamba usijisumbue kuhusu yale ambayo watu wanayosema Lakini wewe fanya huduma yako, penda taifa, na Mungu ataonyesha ya kwamba ndiye aliyekutuma.
Dieses große Thema,
Hii kichwa maneno hii kubwa inayoitwa alama ya mnyama na muhuri wa Mungu. Tumekwisha kusikia mambo mengi kuhusu maneno hayo, na mimi mwenyewe niliweza kuona makanda ambazo zinaweza kufunika madhabahu haya yote, lakini kwangu mimi mwenyewe ni vyepesi na bila mashaka kwa ajili ya wale wote ambao wanayoiona katika neno la Mungu. Niandika maandiko fulani ambayo ningelitaka niwasomee ili
damit ihr sie euch auch merkt.
muweze kuyakumbuka.
Nun, es ist ein großes Thema.
Kwa hiyo ni kichwa ya maneno iliyo kubwa,
Ich glaube, dass es ein notwendiges Thema ist.
na nawaza ya kwamba ni kichwa ya maneno iliyo ya muhimu kwa ajili ya kufundisha.
Evangeliumsversammlungen, Heilungsversammlungen,
Tuliweza kuwa na makusanyiko ya utangazaji wa Injili, makusanyiko ya uponyaji, na tazama sasa hii ni muda ya kufundishwa. Kichwa maneno haya inajengwa juu ya kuja kwa pili kwa Bwana.
Bruder Smith,
Ndugu Schmidt anakaa mbele yetu hapa. Huyu ni mke wako.
segne euch.
Mungu awabariki.
Ich sage, den Mann steckt auch
Ninasema ya kwamba nyuma ya kila mwanaume kuna kuwa pia mwanamke mzuri.
sage, wenn der
Nilisema ya kwamba kama jamaa Branham ina haki ya shukurani fulani,
Anerkennung meiner Frau, sie ist 10 Jahre jünger als ich und
ni mke wangu. Yeye ana miaka,
ohne sie tun. Sie steht zwischen mir
nina miaka 10 juu yake na mshina miaka 10, na mimi nina nywele nyeupe kama vile theluji. Ni kitu fulani cha ajabu. Mwanamke ni kitu fulani cha ajabu. Kama Mungu aliweza kupatia mwanaume kitu fulani kizuri, angeweza kumpatia.
Der weiseste Mann Salomo sagte,
Mwanaume aliye wa akili sana duniani, aliye Salomoni, alisema ya kwamba mtu aliyepata mwanamke mzuri alipata kitu kizuri. Ni kitu moja kizuri ambacho Mungu aliweza, ni kitu kizuri ambacho Mungu aliyotupatia nyuma ya wokovu.
was
Na sasa ningetaka niwaambie ni muhuri wa Mungu ni nini na alama ya mnyama ni nini.
dass die Schrift dieses,
Naamini ya kwamba maandiko yanaunga mkono hayo.
dass diese beiden großen Dinge bald
Naamini ya kwamba hayo mambo makubwa yako kwa kiwango ya kufika, na sasa ulimwengu inashikwa na mambo hayo mawili makubwa, alama ya mnyama na muhuri wa Mungu.
und die Welt ist und das Siegel Vergangenheit, andere in
Ilikuwa na nafasi yake katika wakati uliopita na nafasi yake katika wakati unaokuja, lakini tuko ndani.
Siegel Gottes ist mit dem
Muhuri wa Mungu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, na alama ya mnyama inapokelewa na wale ambao wanaokataa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Heiligen des Tieres sei im Voraus gesagt.
Haya yamesemeka tangu mwanzo.
Letzten Tage
Katika siku za mwisho watu wote watakuwa na moja au nyingine.
Malzeichen des
Yawezekana wawe na alama ya mnyama au muhuri wa Mungu, kwa maana wale wote ambao hawakupokea muhuri wa Mungu walipokea alama ya mnyama. Wale wote ambao majina zao hazikuandikwa katika kitabu cha mwana kondoo wa Mungu,
Diese beiden
kitabu cha uzima cha mwana kondoo tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia.
werde nun
Na sasa mambo hayo, mambo makubwa hayo.
Siegel Gottes sprechen. Was
Sasa tunataka tuweze kuzungumza kwanza kuhusu muhuri wa Mungu. Muhuri ni nini? Kwanza
in der Bibel und
tunaona ya kwamba katika Biblia na ndani ya wakati wa zamani muhuri ilikuwa ni sahihi
Unterschrift eines Menschen.
ya mtu yeyote.
In den früheren Zeiten,
Katika wakati wa zamani,
geschult waren wie heute, hatten sie
wakati mambo ilikuwa bado kuendelea kama leo, walikuwa kama vile na
dieses Siegel war dann eine
pete inayofanana kama hiyo, kama hivyo. Muhuri ilikuwa ni kushuhudia,
anstatt ihrer
nayo ilikuwa ikiwekwa kwa nafasi ya sahihi zao.
Na hakuna mtu aliyekuwa na haki ya kuweza kuiga sahihi au muhuri. Kama angefanya hivyo angepashwa kuadhibiwa.
Würde.
Na iko kama vile wangeweza kuweza kuharibisha au kuigaiga kitu fulani.
Jeder hatte sein eigenes hat
Kila mtu alikuwa na muhuri wake na alikuwa akiweka sahihi yake akitumikisha hiyo muhuri.
die war damit bewiesen, dass es ihm gehört.
Na hapo sasa ilikuwa ikionyesha kwamba hiyo kitu ni chake na kwamba ilikuwa imeshuhudiwa na mtu huyo aliyekuwa amehusika. Na sasa kulingana na Mathayo 24 kwenye mstari wa 24, Bwana Yesu anasema ya kwamba hizo roho mbili zitakuwa zinakaribiana moja na ingine.
24 sagt der Herr, dass Geister beieinander sein würden,
Ni kusema
Gott und die vom Satan
watu waliowekwa muhuri na Mungu na wale waliowekwa muhuri na shetani watakaribiana moja na mwingine kwa kiwango ambayo pia wachaguliwa wangeliweza kudanganywa.
sein, auch so viel Ähnlichkeit werden sie haben. Viele sagen, der Kommunismus ist das
Ni kusema watafanana sana karibu karibu.
Nein,
Wengi wanasema kwamba ukomunismi ni njo alama ya mnyama.
das
Hapana, mnashidanganya.
hinein.
Ukomunismi sio alama ya mnyama au kama vile wanavyoingizwa huko, lakini alama ya mnyama nayo pia ni ya kidini, ni ya kidini sana kwa kiwango
Aber das fast Erwählten verführt werden
ambayo pia wachaguliwa wangeweza kudanganywa kama ingewezekana.
hörte Billy Graham vor
Nilisikia Billy Graham kwenye radio kuna juma ngapi zilizopita, wakati pokuwa katika safari, na alikuwa akizungumza kuhusu
und darüber, Männer rauchen und
watu wanavuta na wanafanya mambo yasiyo kuwa halali.
sagte sogar, dass ein Mann,
Na pia alisema ya kwamba mtu anayevuta si mtu kweli kweli aliyo mzuri.
sprachen vorbei,
Na pia aliendelea na kusema katika mazungumzo yake ya kwamba pia wachaguliwa pia nao walidanganywa na shetani.
Erwählte Ich glaube nicht, dass Bruder Graham
Si wazia kwamba ndugu Grahamu alisema hivyo kwa namna hiyo, kwa maana wachaguliwa hawawezi kudanganywa hata kama mambo hayo mawili yanaweza kukaribiana, yanaweza kukaribiana
denn die verführt, wenn die beiden Dinge liegen, möglich, wenn es möglich
kwa kiwango. Kama ingewezekana, wachaguliwa nao wangelidanganywa,
werden, aber es ist nicht möglich.
lakini haiwezekani.
Ich sage euch, dass alles an Religion
Na sasa ninawaambia yote ambayo tunayo leo kama vile mafunzo ya dhehebu na ya ibada
im ersten Moses
ilianzia toka mwanzo, ilianzia huko mwanzo.
finden.
Ni huko ndipo tunaweza kuipata. Naweza kuwaonyesha kila ibada
Schon im ersten Moses.
ilianzia ndani ya mwanzo. Kama mnasoma kitabu cha kwanza cha Musa, yani Mwanzo,
Lest, dem Volk
mnaweza kuona yale inayofuata, kwa maana yote yanatembea katika wakati wote wa Biblia.
Wir sehen nun,
Tunaona sasa ya kwamba Musa
der Mose Saat, Kapitel,
ni kusema Mwanzo, kitabu cha kwanza cha Musa ni sura ya mbegu, na tunaona ya kwamba wakati huo mtu wa kwanza aliwekwa muhuri na Mungu.
das damals gekennzeichnet wurde.
Katika Mwanzo sura 4 mstari wa 15 tunasoma ya kwamba Mungu
Gezeichnet hat.
aliweka muhuri juu ya Kaini.
Malzeichen des Tieres wurde also dem Kain,
Alama ya kwanza ya mnyama ilipewa kwa Kaini. Ni mnasema hii ni kweli? Hii ni kweli?
das Malzeichen des Tieres.
Kaini alipata alama ya mnyama?
Wir beachten, was der Herr gesagt
Kwanza tunapaswa kutambua yale ambayo Bwana aliyosema.
hat. Des Weibes wird der Schlange den Kopf zertreten.
Uzao wa mwanamke utavunja kichwa cha nyoka.
Kain
Na tazama sasa, kutoka uzao wa Kaini kulitokea watu wakubwa wenye akili, lakini katika uzao wa Seti kukatokea watu wanyenyekevu, watu wa shamba, watu wachungaji na kadhalika.
aber gesetzt Hirte. Spricht dort, ich werde Feindschaft setzen
Biblia inasema huko ya kwamba nitaweka uadui katikati ya uzao wako
Samen. Nun, ihr
na uzao wa mwanamke.
haltet Frieden
Na sasa, wandugu wahubiri, mfanye salama
über
Bila kuchoka mnapanda juu ya shingo yangu ninaposema kuhusu uzao wa nyoka. Lakini Biblia inasema ya kwamba nyoka ilikuwa na uzao wake, ilikuwa na uzao, ilikuwa na mbegu. Mnaweza kufanya yote mnayotaka, lakini mtaijibu.
Aber
Lakini Biblia inasema katika Mwanzo ya kwamba nyoka
dass die einen Samen hatte.
ilikuwa na uzao, ilikuwa na uzao. Na sasa
Die Schlange,
mkumbuke ya kwamba nyoka haikukuwa mnyama unaotambaa kwa wakati huo,
sie war das nächste dem Menschen.
ilikuwa ndiyo iliyokuwa karibu na mtu. Watu wa akili walijaribu kwa miaka maelfu na maelfu ili waweze kupata hiyo nyama iliyokuwa imekosekana, hiyo uhusiano iliyokuwa imekosekana katikati ya mtu na wanyama, lakini hawakuipata.
Aber ist die Schlange.
Na sasa katika Mwanzo sura 3 mstari wa kwanza imeandikwa ya kwamba nyoka ilikuwa na akili sana kuliko wanyama wote wa pori.
Kein Kriech
Haikukuwa mnyama unaotambaa kwa wakati huo,
wie ein Mann.
ilikuwa na sura ya mtu, kwa ikikaribia sura ya mtu, kwa maana uzao wa wanyama haungeliweza kuchangana na uzao wa mwanadamu. Ni kusema sasa nyama moja ambayo shetani angeliweza kutumikisha ilikuwa ni hiyo nyoka.
Glaube, dass Gott
Naamini ya kwamba Mungu aliumba yote katika utaratibu fulani.
ein großer Bauunternehmer
Yeye iko kama vile mpangaji mzuri wa biashara. Yote aliweka chini ya uongozi wake, na yeye kama vile muumbaji aliweza kupanga namna gani na namna gani mambo yote yangepashwa kufanyika, na mbele yake mambo yote ilikuwa pale.
Heilige Geist, der aus Gott
Na hiyo Roho Mtakatifu kubwa ya Mungu ilikuwa ikifunika juu, ilikuwa ikizunguka juu ya maji.
er Flügel hatte,
Na kama tunaweza kuwazia kwamba ilikuwa na mabawa ijapokuwa haikukua, lakini Roho wa Mungu alikuwa akizunguka juu ya maji.
eins nach
Na kisha baadaye Mungu aliumba kitu fulani baada ya kingine.
Er konnte als Vater tun, was
Na yeye kama vile baba angefanya yale inayompendeza. Ni kweli.
gesamte Schöpfung, die Blumen,
Aliumba viumbe vyote, maua, wanyama, aliumba yote
immer weiter und weiter und
tena na tena na tena mpaka
den Menschen
alipoumba mtu
in seinem Bilde.
kwa sura yake.
Höheres konnte nicht geschaffen werden als
Hawezi kuumba kitu fulani kilicho cha juu kama vile mtu fulani aliye wa sura ya Mungu.
Gottes.
Na kisha sasa Mungu akasema ya kwamba kila mbegu izae kulingana na aina yake. Na sasa mtu huyo,
Mensch. Wir sehen, dass die
tunaona ya kwamba dhambi haikuanzia duniani, lakini ilianzia mbinguni.
begonnen hat, sondern im Himmel, nämlich
Ni hapo ndipo shetani alianzia, na kisha baadaye akatupa hapa duniani, na kisha alitaka ili aweze kufikia lengo yake hapa duniani.
auf Erden hat ihn hinuntergeworfen,
Mungu alimshusha
ging dann in die Schlange hinein.
na kisha akaingia katika nyoka na akaitumikisha. Naona?
In den Geheimnissen Gottes.
Na hii iko ndani ya siri ya Mungu, na kila mtu yote aliye mnyenyekevu Mungu atamfunulia hayo. Nyoka ilikuwa ni kitu kilichokuwa karibu na mwanadamu, iliyokuwa karibu na mwanadamu.
Als alle Tiere des Feldes.
Ilikuwa na akili kuliko wanyama wote wa pori au wa shamba.
Ein Zeichen,
Na kisha alama ikawekwa juu ya Kaini. Na sasa mjiambie namna gani shetani aliweza kutumikisha sasa nyoka?
Seht, ihr 2.
Unaona?
Korinther,
Kama mnasoma wa Korinto wa pili sura 11, kumeandikwa ya kwamba
Bild eines Engels des Lichtes verkleiden kann.
Aliweza pia kushigeuza, aliweza kushigeuza kama vile malaika wa nuru. Wakorinto wa pili sura 11 mstari wa 14. Hamwezi kudharau shetani, yeye ana namna nyingi ya kuweza kutimiza mpango wake. Na sasa
Wenn wir nun die
kama tunaweza kuangalia uzao wa Kaini,
Kain wurde der erste Mörder,
Kaini aligeuka kuwa muuaji wa kwanza.
Der Neid und
Alikuwa wa kwanza kuwa na wivu na chuki.
will mir Woher dieses Wesen in Kain
Sasa hiyo tabia ilitokea wapi ndani ya Kaini? Kama Adamu yeye alikuwa mwana wa Mungu, na hivyo ndivyo Biblia inatuambia. Sasa hiyo tabia ya Kaini ilitokea wapi? Uwaji ilitokea wapi ndani mwake? Na haikutokea ndani ya Adamu, kwa maana Mungu alikuwa ameumba Adamu.
Es kam also vom Satan.
Nikusema hiyo ilitokea katika shetani, kwa maana shetani ndiye aliyekuwa muuaji wa kwanza. Alikuwa wa kwanza kuwa na wivu,
Und in ihm wurde
na ndani mwake mukaonekana tabia ya shetani.
Seht, und er der Erste,
Tazama, na kisha alikuwa wa kwanza kuwekwa muhuri. Mungu Alimweka muhuri, alimtia muhuri, na kisha baadaye akaenda mbali na Mungu.
gekennzeichnet. Er ging dann Erinnert euch, Gott ihn gekennzeichnet hatte,
Mkumbuke wakati Mungu alipokwisha kumweka muhuri, akaenda mbali ya uso wa Mungu.
Ihr alle merket genau auf das hin.
Ninyi nyote muko makini kwa ajili ya hiyo, kwa maana ni ya lazima sana sana.
Dieses ist sehr, wichtig. Ging aus der Gegenwart,
Alienda mbali na uso wa Mungu
nachdem er
wakati alipokuwa amewekwa muhuri,
dort nahm er sich dann ein Weib,
na huko sasa akakuwa na mwanamke.
Kirche,
Picha ya ajabu
nachdem sie gekennzeichnet sind,
ya hizi mashirika za kizehebu. Wakati alipokwisha kuwekwa muhuri, akatoka mbele ya uso wa Mungu akakamata mwanamke wa dunia hii. Na kisha tunaona sasa baadaye ya kwamba Abeli ndugu ya Kaini
wurde ja
aliuawa
erschlagen.
na Kaini,
Und dann gab Gott dem Adam
na kisha baadaye Mungu akapatia
ein
Adamu
von Gott des Todes der Auferstehung
Seti kama vile alama ya kufa na kufufuka.
in
Ni kusema Seti hakwenda katika nchi nyingine ili akabate mwanamke mwingine, lakini alingoja ili Mungu alipoamua, wakati ilipofika, naye akampatia mwanamke.
ein Weib Aber Kain
Lakini Kaini
das Weib genommen. Seht, hier ist ein
alikuwa amekamata mwanamke.
auf die beiden Linien.
Mnaona? Tazama picha ya ajabu juu ya hiyo vizazi mbili. Moja ni shirika la kizehebu ya ujumla katika dunia hii inajichagulia yale inayotaka wenyewe, na ingine ni ya kanisa la Mungu aliye hai.
Wählen, Wodurch ist also
Sasa ni kitu gani kinachoonyesha kanisa?
Sie ist versiegelt. Sie ist erwählt.
Alo limewekwa muhuri, alo limechaguliwa.
Und deshalb
Na ndiyo maana
Zeichen des Heiligen Geistes
alama ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa ni ya lazima, kwa maana Kristo
auferstanden
hakufe,
in seiner Gemeinde.
hakufe, lakini yeye iko hai na alifufuka na anaishi katika kanisa lake. Na hizo roho mbili zinakaribiana leo kama kuliko gisi zilikuwa karibu katika bustani ya Edeni kwa wakati huo.
Waren.
Wakati wa mbele nikusema kwanza alama ya mnyama, kama vile Kaini alipotoka uso wa Mungu na hakujua mahali alipokuwa akienda, lakini alibaki.
Zu Hause. Und
Lakini Abeli yeye alibaki kwao nyumbani. Nasi tunaona ya kwamba Kaini alimuua,
er vertraute Gott.
Mnaona, alikuwa akitumainia Mungu.
Etwas sagen.
Ningetaka sasa niseme kitu fulani
Konnte ich's nicht berühren, aber
na kosa singeliweza kuyagusa, lakini ingeliweza kuwaambia tena na tena.
sagen. Viele sagen, dass die ersten Menschen
Wengi wanasema ya kwamba watu wa kwanza Adamu na Eva walikula mapome katika bustani ya Edeni.
haben im Garten Eden. Jetzt nicht als ein Witz, aber
Oh, wandugu, siseme hii kwa kuwafurahisha, lakini kama walikula mapome ambazo ziweza kuliweza kuacha wanawake wanatambua utupu wao, sasa mnionyeshe hivyo au mnionyeshe hiyo mapome. Sisi sote tunajua kwamba hazikuwa mapome, tunajua sisi sote, nasi tunapaswa kutambua pia hapa katika hii kusanyiko la mchanganyiko na kuweza kujua ni kitu gani kilichokuwa kikihusika au ilikuwa ni kitu gani. Sasa tunaona sasa ya kwamba
War, die Gott vorgenommen hatte. Es war ein Tadel.
ilikuwa kama vile ni mpaka ambayo Mungu alikuwa ameweka, ilikuwa ni onyo ambayo Mungu alikuwa amepatia Kaini. Mnaona,
War etwas, das Gott
ilikuwa ni kitu fulani ambacho Mungu alichokuwa ameonya Kaini, kumkataza.
das Siegel Gottes
Moja, muhuri wa Mungu ni kusema ambayo Mungu, ni kusema Mungu anaweka muhuri wake kupitia Roho Mtakatifu, ni kusema juu ya kanisa lake lililo lake kweli kweli.
Heiligen Geistes
Muhuri wa Roho Mtakatifu ni alama ya Mungu ya kwamba sisi ni mali yake ya milele au
wurde gekennzeichnet
utajiri wake wa milele. Na Kaini aliwekwa muhuri na akaenda mbali ya uso wa Mungu.
und Seth, der dann seinen Platz ein, der Abels Platz einnahm. Er war ein Zeichen, der
Na Seti ambaye aliyekamata nafasi ya Abeli alikuwa ni alama ya ufufuko. Na hapo sasa tunaona ya kwamba hizo alama mbili, moja mapenzi mema ya Mungu juu ya mwamini wa kweli, na mwingine alama ya Mungu kwa yule ambaye asiyependeza Mungu. Na hiyo yote ilianzia huko katika Mwanzo,
haben schon in
na mambo hayo yote yalianzia katika Mwanzo na yanaendelea mpaka katika Ufunuo.
Heute Morgen
Nilizungumza asubuhi hii kuhusu zabihu ya damu, kwa namna ambayo Abeli alitoa zabihu yake, na hiyo yanaendelea katika Biblia yote, na inasemeka kuhusu Babiloni katika Mwanzo, katikati ya Biblia na pia huko ndani ya Ufunuo.
dort sein durch die ganze dort seinen Anfang.
Na ni hapo ndipo yote yalianzia huko. Na pia katika safina tunaona hua na kunguru. Yote mbili ni ndege na wote wanaweza ruka, lakini kunguru ni mjanja.
Werde fragen, warum
Mnaweza kuuliza hasa namna, kwa sababu gani? Sasa kunguru
totes Pferd
inaweza kukaa juu ya farasi iliyokufa na inaweza kula pale nusu ya mchana yote mzima, na inaweza tena kula mbegu pamoja na hua nusu ya mchana ingine yote, lakini huwa haina hiyo uchungu ndani mwake ili iweze kula hiyo farasi iliyokufa. Mnaona? Tazama tofauti.
nicht mit der
Huwa haiwezi kula pamoja na kunguru, ijapokuwa kunguru inaweza kula pamoja na hua, na iko hivyo hivyo pamoja na waamini.
So ist es auch mit dem Heiligen
Kila mtu yote ambaye aliyebatizwa na Roho Mtakatifu
Teil an den
hawezi kuwa na sehemu katika mambo ya dunia haya au ya mambo ya dunia hii. Mtu anaye kupata sehemu katika mambo hiyo ni mjanja kama vile kunguru. Mnaona? Na ijapokuwa walikuwa wote pamoja katika safina.
über diese
Ninapendaka kuzungumza kuhusu mifano hiyo ya umbaji au ya anga ya kawaida.
Natur zu sprechen. Zu baden.
Mnajua ya kwamba huwa hana hitaji ya kuoga, Huwa ana mafuta ndani mwake ambayo inayotokea nje, inayotoka ndani kwenda nje, na inamuosha na inamulinda kuwa safi kila wakati.
Und sie neue reinigt
Mnaona kuna mafuta ndani ya mwili wake, na iko hivyo hivyo kwa ajili ya kanisa la Mungu aliye hai lililojazwa na Roho Mtakatifu, mafuta ambayo inayolinda kanisa likiwa safi na takatifu.
Öl in ihrem Leib. Gemeinde des mit dem Öl, Heilige Geist in dem
Roho Mtakatifu ndani ya mwamini inamulinda kuwa msafi na takatifu, na hiyo mbele ya Mungu.
rein und heilig.
Mnaona, na hiyo inapaswa kutokea ndani ikiingia nje.
Es geht nicht darum, was wir an Bekenntnis
Haihusu yale tunayosema kama vile kutamka kwa midomo yetu au kukiri kwa midomo yetu, lakini kuweza kujua kama Mungu aliweza kutoa yote ndani mwetu na kama sasa tumejazwa na Roho Mtakatifu wake.
Denn die Bibel sagt im Römer 8, es ist nicht
Kwa maana Biblia inasema katika Waroma sura 8 ya kwamba hakuna kinachohukumu, hakuna hukumu kwa wale wanaokuwa ndani ya Yesu Kristo, wasiotembea kulingana na mwili lakini kulingana na Roho.
in Christus an hinein.
Namna gani tunaingia ndani ya Yesu Kristo? Wakorintho wa kwanza sura 12.
Wir alle zu einem
Na ni kupitia Roho mmoja ndipo tulibatizwa tuweze kuunga mwili mmoja. Unaona?
uns nicht mehr richten.
Mungu hawezi kutuhukumu.
Gerichtet in Jesus.
Alituhukumu ndani ya Yesu Kristo.
Nun sind wir sein Eigentum.
Na sasa sisi ni mali yake na tulipokea uzima wa milele.
Wir haben das empfangen. Es gibt nur eine Form von Leben und das ist in Gott,
Na kuna uzima mmoja wa milele,
in Jesus Christus. Wir sind vom Tod
na ilikuwa ndani ya Mungu aliyejifunua ndani ya Yesu Kristo.
hindurchgegangen.
Tumepita kutoka kifo tukiingia katika uzima.
Alten Testament heißt,
Na kama vile ninavyosema Agano la Kale ya kwamba wakati nitakapoona damu, wakati nitakapoona damu nitapita. Unaona?
Gott geboren ist,
Yule aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
kann nicht sündigen.
hawezi kutenda dhambi, kwa maana mbegu ya Mungu iko ndani mwake,
Same Gottes kann nicht sündigen.
hawezi kutenda dhambi.
Seht, ihr habt einen Vogel gesehen, der einmal schwarz, einmal weiß ist.
Mnaona? Hawezi kuona ndege inaweza kuwa nyeusi au tena inakuwa mweupe.
Ihr seid geheiligt.
Yawezekana muwe wenye dhambi au mumetakaswa. Yawezekana muko ndani ya Kristo au hamuko ndani ya Kristo.
In ihm
Kama muko ndani ya Kristo, kama muko ndani mwake, na hapo sasa damu ya zabihu ya Yesu Kristo hapo Golgotha inawatosha.
Und er sagt, vergib.
Na anasema ya kwamba Baba wasamehe.
Seht, so werden wir versiegelt.
Unaona? Na ni hivyo ndivyo tunawekwa muhuri na Roho Mtakatifu.
Heiligen Geist. Zurückkommen auf die Krähe und die Taube. Seht, Kain
Turudi kwa kunguru na hua. Mnaona kama vile Kaini na Abeli ilikuwa ni mfano juu ya Yuda na Yesu.
Judas und natürlich, so wie Kain Abel
Ni kweli kama vile Kaini alivyoua Abeli wakati zabihu juu ya madhabahu ilipokuwa imekubaliwa.
Seht, wenn wir nur fundamental Recht haben wollen,
Mnaona? Kama tunataka tuweze kuwa na haki tu kwa kimsingi, na pia Kaini naye alikuwa na haki.
wie ich es oft sage, ich treffe die
Kama ninavyosema mara nyingi, ninakutanaka na watu tu wa nje wa kimsingi na wa Pentecost. Wamoja wana bidii nyingi na wengine wana nguvu.
Funden zusammenkäme.
Kama hao wawili wanakutanana, iko kama vile mmoja ana pesa kwenye banka na hawezi kuandika sheki, na mwingine anaweza kuandika sheki na hana pesa ndani ya banka yake.
Des Heiligen Geistes
Na hapo sasa mlipokea moto wa Roho Mtakatifu,
stille geworden, damit Gott euch
lakini hamkunyamaza, hamkubaki kimya, ili Mungu aweze kuwaongoza katika kutimisha kwa karama.
Gaben gebraucht werden.
Kila wakati Mungu anapomimina Roho wake,
Geist ausgießt, Geschichte, danach,
kitabu cha Matendo ya Mitume inaweza kuandikwa baadaye.
warum ihr nur
Na sasa kwa nini muna furaha tu?
wunderbar, Kraft muss
Ni ajabu, lakini nguvu inapaswa kuonekana.
Seht, Kain, man könnte sagen, Er war religiös, denn er brachte Gott ein Opfer dar.
Msione, mtaweza kusema ya kwamba Kaini alikuwa wa kidini, kwa maana alikuwa akitoa zabihu kwa Mungu, ndiyo alikuwa naye kwa nje. Kaini naye alikuwa amehesabiwa haki kama vile Abeli, lakini hapa ilikuwa inahusu ufunuo wa kiroho, ufunuo wa roho, na watu hawatambue ya kwamba kanisa lote la Mungu linajengwa juu ya ufunuo wa Roho Mtakatifu.
Sagte zu Petrus,
Yesu alisema na kuambia Petro ya kwamba sio mwili na damu ambayo imekufunulia hayo, lakini ni Baba yangu aliye mbinguni, na juu ya mwamba huo nitajenga kanisa langu.
Das ist die Offenbarung des Heiligen Geistes.
Ni ufunuo wa Roho Mtakatifu.
Im Anfang war das
Hiyo mwamba, huo mwamba, kwa mwanzo ilikuwa neno, mwanzo ulikuwa neno, na neno lilikuwa pamoja na Mungu, na Mungu alikuwa neno.
Wort muss in uns sein.
Na neno linapaswa kuwa ndani mwetu, linapaswa kupenya, linapaswa kutenganisha, kama vile inavyoandikwa katika Waebrania sura 4 mstari 12. Na kila neno lote la Mungu ni kweli,
Und jeder Teil davon stimmt.
na kila sehemu yote ya neno hili ni kweli, na yote ni ufunuo wa Mungu. Na sasa tunaweza kuwa na makusanyiko makubwa ya uponyaji. Tunaweza kuwa na makusanyiko makubwa ya uponyaji kwa sababu gani? Kwa maana Mungu alituahidi kuponya. Ndiyo, hiyo ni kweli. Na sasa
Ich glaube, denn damals gab es noch keine Bibel,
naamini kwa maana kwa wakati huo Biblia bado ilikuwa bado kuwa, kwa maana ilikuwa imefunuliwa kwa Abeli
bringen sollte vor Gott.
ni zabihu gani angepasha kutoa kwa Mungu. Ni kweli Abeli alikuwa akijua ya kwamba ilikuwa ni damu ndiyo ilikuwa ikihesabilika, iliyokuwa ikihesabilika. Alikuwa akijua ni kitu gani kilichokuwa kimefanyika.
Geschehen war. Kann ich ihn kommen sehen?
Ni hapo ndipo ninaweza kumuona akikuja, akija na mwana kondoo, na kama vile alivyotaka kuitoa kwa Mungu.
Bringen wollte. Kain hat aber einen Altar gebaut und hat darauf getan,
Lakini Kaini alijenga madhabahu mazuri na akaweka juu yake matunda, akaweka matunda
dass wir eine Kirche haben
yale inayohesabilika, sio kuwa na shirika la kizehebu
da drin, sondern ob uns Gott Erfahrung seiner
iliyo ndani mambo inayokuwa ya bei ya milioni ya pesa, lakini tunapaswa kujua kama Mungu alitupatia na kujua mapenzi na ufunuo wake. Na Kaini yeye alikuwa akijua kwamba ni nje ndio inahesabilika. Akose zabihu ya Abeli ilikuwa akose haiko ya kupendeza au nzuri kwa nje.
holte dieses
Alienda tu kutafuta hiyo mwana kondoo na akaileta pale karibu na mwamba.
Nehmen wir an, es war ein Felsen,
Mwasie kama inaweza kuwa juu ya mwamba,
da brachte vor Gott.
ndio aliweza kuitolea Mungu,
Er selbst wird vom Blut gewesen sein, als er dies
na yeye mwenyewe angeliweza kujaa damu wakati alipotoa mwana kondoo huo, na yeye mwenyewe aliweza kujaa damu wakati alipotoa mwana kondoo wa damu hiyo kwa nje mbele ya Mungu.
unsere Sünde
Lakini baada ya miaka 4000 mwana wa kondoo wa Mungu naye alikuja ili ajitoe kwa ajili yetu juu ya dhambi zetu juu ya msalaba wa Golgotha. Ona gisi ni ajabu, mwana kondoo wa Mungu mpendwa, damu yako haitapoteza nguvu zake mpaka kanisa la Bwana liweze kumalizika. Ni kweli,
nur kann es tun.
ila ni damu peke yake ndiyo inaweza kufanya hivyo. Na mkumbuke,
Gläubige
msikie ninyi waamini,
ist mit seinem Opfer
Abeli alikufa na zabihu yake, kwa maana ni yeye ndiye aliyetoa,
Kain ihn getötet hatte,
kwa maana hiyo zabihu ndiyo ilimpatia hiyo sababu kwa Kaini kumuua. Ni zabihu ndiyo ilimpatia hiyo kazi ya kuua. Kila mwamini anapaswa kufa pamoja na mwana kondoo wa Mungu ili aishi pamoja naye. Ni kweli,
so brachte er
na ni hivyo ndivyo alivyoleta hiyo zabihu huko mbele ya Mungu, mbele ya Mungu.
und wir sagen, wir sind Christen.
Na tunasema ya kwamba sisi ni Wakristo.
Schrieb mir
Hapa muda mfupi uliopita kuna mwanamke aliyeniandikia barua fupi akisema eti, Mheshimiwa Branham, mimi ni mwananchi wa Marekani, ninaweza kuvaa jinsi ninavyotaka, sina hitaji kuweza kusikia yale ambayo Biblia inasema.
Ich bin Amerikaner, was die Bibel
Ni kweli, hiyo ni alama
ist der Beweis, ein Bock und kein Lamm.
ya kwamba mwanamke huo ni mbuzi, si mwana kondoo. Kwa maana sisi kama ni sisi ni wana kondoo, tuko kondoo za zizi lake na tunasikia sauti yake. Ni kweli sisi ni wenyeji wa Amerika, lakini hatutumikishe haki tu yetu ya wananchi ya Amerika peke yake, lakini tunafanya cha kwanza yale yanayopendeza mbele ya macho ya Mungu.
Wir nehmen nicht unser wohlgefällig.
Tunatenda na tunafanya kulingana na mapenzi, kulingana na neno na mapenzi ya Mungu.
Nun,
Na sasa
wir sehen, Kain, dann Abel
tunaona ya kwamba kama vile Kaini alivyoua Abeli wakati dhabihu yake ilipokubaliwa, Yuda naye alisaliti Bwana Yesu naye akauawa.
verraten. Die meisten Menschen aber sehen nur die drei
Lakini watu wengi wanaonaka tu hiyo misalaba mitatu, na ijapokuwa kulikuwa msalaba kwa upande wengine na ingine kwa upande mwingine, na Yesu alikuwa akisulubishwa katikati ya hao wawili.
sich dann
Lakini tunaona pia ya kwamba Yuda naye alijitundika juu ya mti.
es steht, verflucht ist,
Na sasa kwa maana imesemeka ya kwamba alaaniwe, alaaniwe yeye anayesulubishwa juu ya mti. Na ni hapo ndipo mwana wa Mungu alipojifunua,
ist dann mit dem
na ni hapo ndipo kulikuwa mwana wa Mungu aliyejifunua, Mungu aliyejifunua. Ni huko ndipo alikwenda, alisulubishwa, na kisha baadaye akarudi huko paradiso. Na huko kulikuwa Yuda mwana wa upotevu, na akakamata yule ambaye hakutubu
einen Platz
na akaenda pamoja naye kwa nafasi moja. Na hivyo hivyo kama vile Mungu alivyofungua ubavu wa Adamu na akatengeneza mke wake, na hivyo hivyo Mungu alifungua ubavu wa Yesu kwenye msalaba wa Golgota ili aweze kutosha ndani bibi harusi.
die Seite Jesu sehen also,
Na sasa tunaona hizo roho mbili zikitembea upande mmoja kwa upande mwingine,
beiden Geister laufen. Kain und Abel, Jesus.
kunguru na hua, Kaini na Abeli, Yesu na Yuda.
Wir sehen, nachdem Kain sich das Weib genommen hatte,
Na tunaona wakati Kaini alipokamata mwanamke, alipopata mwanamke, alipokamata mwanamke, mtunaona, tuache kwanza turudi kwa hiyo.
mit dem Volke Israel,
Pamoja na taifa la Israeli walikuwa katika njia wakienda katika nchi iliyoahidiwa, na walitaka ili waweze kuingia katika, waweze kupita katika, wapite katika nchi ya wadui na kuweza kulipa yote ambayo wanyama zao wangeweza kula, lakini Moabu
was sie werden, ihnen nicht. Nun, die Israeliten keine Denomination.
hakuwaruhusu. Na sasa Waisraeli hawakukuwa dhehebu,
Sie waren auf ihrem Wege,
walikuwa kwenye njia yao wakiingia katika nchi iliyoahidiwa, lakini
sie waren anerkannt unter den Nationen.
walikuwa hawakubaliwe au kutambuliwa katika mataifa. Lakini Israeli
Die wahre Offenbarung Gottes.
walikuwa na ufunuo wa kweli wa Mungu, ni kweli.
Die anderen hatten Bileam.
Lakini wengine
Die Bibel warnt uns,
walikuwa na Balamu, na Biblia inatuonya kuhusu mafundisho ya Balamu. Lakini wa Moabu walikuwa wakiamini pia huyo Mungu mmoja kama vile Waisraeli, kwa maana Moabu alitokea katika uzao wa Loti
die Lot hatte. So ist es auch heute. Die Kirchen treiben
aliyekuwa amemzaa kutoka msichana wake.
und was
Na leo iko hivyo hivyo pamoja na leo.
Sasa leo madhehebu hii wanafanya uzinzi au usharati wa kiroho, na sasa wanazaa nini?
Ich möchte niemandem wehtun,
Mnaona wandugu zangu, sitaki kuumiza mtu fulani, lakini
aber hier nennen wir Bileam,
hapa tunaona tunaita Balamu kwamba ni
um das Volk Israel,
mueveki
denn sie hatten ja
ama askofu.
Gottes in
Walikuwa na baraka za Mungu katikati yao,
eherne Schlange und die
walikuwa pale na nyoka ya shaba na baraka za Mungu, lakini
Bileam sollte sie fluchen.
Balamu angilipashwa kuwalaani.
Beachtet fundamental,
Na wasi mtambue ya kwamba Balamu alikuwa naye
die Israeliten.
mwenye haki kama vile pia Waisraeli.
Altäre, er brachte seine Opfer
Wakajenga madhabahu saba na wakaleta pia mazabihu zao kama vile Waisraeli pia.
genau wie
Lakini Balamu hakuona hiyo mwamba iliyokuwa imepigwa ambao mlikuwa mkitokea maji, hakuona nyoka ya shaba,
geschlagenen Felsen, Feuersäule.
hakuona nguzo ya moto.
Heute,
Na iko hivyo hivyo leo.
wie steht
Sasa ni namna gani kuhusu wa Pentekosti?
Pfingstlern? Seht ihr nicht die Feuersäule und Offenbarungen?
Leo katika siku zetu hamuoni nguzo ya moto, hamuoni pia ufunuo wa kiungu.
Wurde die Feuersäule.
Pia inaweza kuonyeshwa, iliweza kukamatiwa kwa hali ya kisayansi. Mnaona, halikamazwa kukamatiwa hata na picha. Hamuione nguzo ya moto, hamuione. Ni nini? Hamuione.
Blutopfer in der Sühne mit enthalten ist. Warum? Sie sind alle
Hamuone ya kwamba imeingizwa katika zabihu ya damu, katika kutoa zambi. Mnaona kwa sababu gani yote wamewekwa muhuri, wote wamewekwa muhuri? Kwa sababu gani Mungu anapaswa kuita yote kwa jina lake? Lakini Mungu anatenda pamoja na sisi kama vile mtu binafsi.
Pfingstsegen ist.
Naamini ya kwamba baraka ya Wapentekoste ni ya kweli, ni kweli.
Sehen jetzt aber Moab
Lakini sasa tunaona Moabu,
und wir nehmen es wie eine Gemeinde, die zu einer Denomination wird. Sie sagen dann,
na tunamkamata kama vile kanisa linalogeuka kama vile dhehebu. Na kama mnasema ya kwamba tunaamini hiki na kile, na kama mnabatizwa tutawaandika katika kitabu chetu.
lassen sich dann die Lehrsatzungen der bestimmten
Na sasa wanajielezea hivyo masharti zao za kimafundisho za kanisa lao.
den Heiligen Geist
Lakini leo tunahitaji tena
um die Gemeinde,
Roho Mtakatifu na moto wa Mungu kwa ajili ya kuweka kanisa katika kitendo.
der Heilige Geist wird
Na Roho Mtakatifu
eine unsaubere
hata kamata hata siku moja mtu mchafu, hapana.
heilig und heilig.
Mungu anasafisha na kutakasa kwanza, kwa maana sisi ni wa sehemu wa mwili wa kimajabu wa Yesu Kristo waliobatizwa ndani ya Roho Mtakatifu ndani ya mwili huo, ili tuweze kuunda hiyo mwili, na tunapaswa kuishi ndani,
Geheimnisvollen Leib Wir müssen erleben, in den Leib Jesu werden wir
tunapaswa kuishi ndani ya ubatizo wa maji, na ni kupitia sasa ubatizo wa Roho Mtakatifu ndipo tunabatizwa ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Unaona? Na sasa kuna wakati fulani mwanamke mmoja alikuja kuniona ili abatizwe.
Haar vollkommen durch
Nywele zake zilikuwa kama vile zimechanganyika.
in dem Stande
Nikamwambia, mwanamke, hauko katika hali ambayo ninaweza kukubatiza.
dich taufen könnte.
Ni kweli
Wir sind verantwortlich vor Gott.
sisi ni wasimamizi mbele ya Mungu katika yale tunayofanya.
Vor kurzem war eine andere Schwester, die
Kuna wakati mwingine dada mwingine alitaka ili aimbe nyimbo,
ich sage, du bist gar
na kwake yeye nikamwambia kwamba hauruhusiwi hata kuimba hapa mbele ya watakatifu wa Mungu.
zu singen. Heute wieder
Na sasa yale tunayohitaji tena leo ni utaratibu wa kiungu ndani ya kusanyiko.
Wie früher ein Negermann
Na sasa kama vile wakati huo,
er sagte, Herr, nimm du diesen Mann.
kama vile mwanaume mweusi alikuwa akiomba, akasema ya kwamba Bwana, kamata mtu huyu umtumikishe, umujaze na Roho Mtakatifu na moto wako.
Sicher,
Ni kweli.
früher
Kama wakati huo tena
auf den großen Farmen
ndani ya mazizi kubwa walikuwa wakiweka maalama juu ya wanyama ili waweze kuonyesha kila mtu na wanyama zake. Na kuna mtu anaweza kuniambia si hatari kuweza kuweka alama fulani juu ya mnyama na chuma cha moto,
sind sie gekennzeichnet.
na kisha baadaye wanawekwa muhuri au wanyama wanawekwa muhuri juu ya wanyama hao na chuma ya moto. Na kiko hivyo hivyo kwa kila mtoto wa Mungu. Mnapaswa kuja kwenye madhabahu ya Mungu na muombe mpaka muweze kuwekwa na muhuri wa Mungu na kuwekwa muhuri na Roho Mtakatifu.
Ist das Siegel.
Mnaona?
Gott hat diejenigen im Voraus ersehen.
Roho Mtakatifu ni muhuri. Mungu aliwatambua na kuwajua tangu mwanzo. Na sasa msijisumbue kama kuna mtu anayeweza kushangaa na kusema oh, niliweza kuipokea au nitaweza kuipokea tena na kadhalika na kadhalika. Hapana, munapashwa kuwa na uhakika ya ujao, na Mungu anapashwa kufanya hivyo, kwa maana hakuna mtu anayeweza kuja kwa Yesu kama Baba hamuvuti,
Gott muss denn niemand kann der Vater zieht Heilige Geist
na Roho Mtakatifu anapashwa kumvuta.
Gott gesucht
Kuna mtu aliyeweza kuniambia nilitafuta Mungu nikamtafuta, nikamwambia hapana, ni Mungu ndiye aliyekutafuta.
gesucht.
Ni kweli.
Der Heilige Geist nimmt irgendjemand
Roho Mtakatifu hashikamatake kila mtu kama vile bibi harusi.
und trinkt,
Si mtu anayevuta na kukunywa, na si mtu anayeishi kwa namna ya kidunia, anayekokotwa na mambo ya dunia. Lakini Biblia inasema kwamba mtu anayependa dunia na mambo yaliyo katika dunia, ndani mwake hamuna upendo wa Mungu. Hapana.
Jesu Christi
Bibi harusi wa Yesu Kristo ametakaswa na kuwekwa muhuri na Roho Mtakatifu.
Es sind diejenigen,
Bibi harusi wa Yesu Kristo ni wale ambao Mungu alioona tangu mwanzo
erwählt hat,
na ambao aliochagua,
wie wir früher einen,
kama vile tulivyoimba nyimbo kwa wakati huo.
das heißt nicht wir, aber
Hiyo
gesungen hat.
haimaanishi ya kwamba sisi, lakini kama vile tulivyokuwa tukiimba. Mnisamehe kama ninarudilia hiyo tena sasa.
Wiederhole. Es heißt in diesem Gesang,
Nyimbo hiyo inasema,
und habe Teil mit uns,
kujeni mupate sehemu katika chakula pamoja nasi, kuja muje tule pamoja nasi, muje mule pamoja nasi, hata kama mungali katika dunia, kujeni.
Es geht dass wir Menschen in die Gemeinde
Na sasa haitoshe tu sasa kuweza kuongeza kwa nje watu tu kwa kanisa au kwa kusanyiko, lakini kuweza kufanya ili Mungu aweze kuongeza juu ya kanisa na yote iweze kutoshwa ndani ya moyo wa mtu na kufanya upya ya ujao iweze kufanyika kupitia Roho Mtakatifu, kuzaliwa upya kwa kweli.
Einiger Zeit eine Frau
Kuna wakati fulani niweza kuuliza mwanamke kama alikuwa Mkristo,
und sie sagt, ich gebe stehen,
akanijibu, ninakuambia ya kwamba mimi ni Mmarekani.
Und Bruder Bosworth sagte mir,
Na ndugu
sagte die Frau,
Bosworth aliniambia kwamba, akaniuliza kwamba mwanamke aliweza kusema ya kwamba ninataka kujulisha kwamba mimi nawashaka mshumaa kila jioni. Lakini hayo yote ina faida gani katika ufalme wa Mungu? Mnapashwa kuzaliwa upya. Kama haiko hivyo hamutaona ufalme wa Mungu. Yohana 3:3. Mnaona wakati Yesu alipokuwa pale, Yuda naye alikuwa pale pia. Ni kweli.
Beide gingen fast
Na wote wawili walitoka katika dunia hii akose pia kwa saha moja.
Der Heilige Geist
Na wakati Roho Mtakatifu alipomiminwa,
selben Zeit war auch schon der antichristliche
Roho ya Antikristo ilikuwa imekwisha kuingia, kwa maana Yohana andika katika Biblia ya kwamba roho ya Antikristo ilikuwa imefika na kuwa pale. Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 3. Kwa wakati huo roho ya Antikristo ilikuwa imefika, ni kweli kama vile ni kweli. Na
Eine universelle Kirche zusammen.
leo wanaweka kusanyiko la kizehebu ya ulimwengu mzima, na pia madhehebu fulani ya Kipentekoste nazo zinaingia ndani, wanaingia ndani.
Haltet eure Hände davon. Ihr müsst,
Mulinde mikono yenu iende mbali na hiyo, mnapaswa kurudi kwa Mungu.
sehen, sie formen
Mnaona, mtaona
Malzeichen des Tieres.
wanaunda sasa alama ya mnyama,
Sich zusammentun, um den Kommunismus.
wanataka waungane kwa ajili ya kupiganisha komunism. Mnaona? Lakini nawaambia leo, nawaambia katika jina la Bwana, msisahau kuna
Vergiss der Bambuvorhang und der
pazia mbili. Kuna pazia ya chuma, pazia ya mianzi, pazia
Wir sehen, wie sich alles
ya mavazi. Yote yanapaswa kubadilika, na tunaona jinsi mambo hayo yote yanafanyika. Ni kusema pia nayo roho ya Antikristo namna gani nayo inapata nafasi yake katika mataifa, katika makusanyiko na katika na ndani ya watu, roho ya Antikristo.
in den Einzelnen. Canterbury,
Na tunaona pia huyo archevêque wa Canterbury alitaka ili aweze kuona papa nyuma ya miaka zaidi ya mamia.
von Jahren.
Mnaona? Munielewe kama muweze kunisikia.
Immer
Hakuna mtu atakayeweza kuizuia. Yote itaendelea kuwa tena vibaya.
die Bibel sagt es, Pfingstgemeinde in diesem letzten
Na Biblia inasema hivyo. Katika kizazi hiki cha mwisho
lauwarm wird
kanisa litakuwa vuguvugu na Mungu atalitapika kutoka kinywa chake, kwa maana kizazi hiki cha mwisho ambacho tunachoishi ndani sasa. Ufunuo sura 3 mstari wa 16. Na sasa
wenn ihr in Hesekiel 9
kama mnasoma Ezekieli 9
und andere Bibelstellen,
na andiko zingine za Biblia
die uns einiges an
zinazotupatia nuru fulani juu ya namna ambapo manabii hao walikuwa wamekwisha kuona kupitia Roho Mtakatifu yale ambayo yangepasha kufika katika wakati unaokuja.
diese Propheten
Huko kuna mtu aliyekuja akiwa na chombo cha kubomoa na akavuka muji kwa upande mmoja na upande mwingine
durch die Stadt hindurch. Und das Metzeln
na akaua, na hiyo uwaji na hiyo kuchinja ilikuwa imetayarishwa kwa ajili ya Yerusalema. Ezekieli 9 mstari wa 4. Lakini mbele aingie katika mji kulikuwa mtu aliyekuwa akivaa mavazi
Schreibzeug an seiner Hüfte. Und er sagt,
akiwa na mambo ya kuandika juu yake kwenye kiuno chake, na alisema ya kwamba hangepashwa kuingia katika mji mbele mtu aliyekuwa akivaa mavazi meupe aliyekuwa na mambo ya kitabu cha kuandika juu yake, kabla kuweka muhuri juu ya wale
die um die
ambao wanaougua kwa ajili ya machukizo yanayofanyika katika mji huo na wanaokuwa katika kilio ndani ya mji ya Yerusalema. Na huyo mtu aliyekuwa akivaa mavazi meupe alikuwa ni mfano wa Roho Mtakatifu. Na hapo sasa alipokwisha kuwaweka muhuri, akasema kwamba chinjeni watoto, wazee na wa vijana, na msiache hata mmoja, ila tu yule ambaye aliyewekwa muhuri asiguswe. Na sasa wakati gani hayo yalifanyika?
Pfingstgemeinde am Anfang, als der
Ilikuwa ni kusanyiko la Pentekoste kwa mwanzo, wakati Roho Mtakatifu aliposhuka na alipoweka muhuri ambao waliokuwa sehemu
Schriften des Josephus
ya kanisa. Kwa wale ambao waliosoma maandiko ya Yosefu wakati anapozungumza kuhusu vita, ni kusema baada wakati Yesu alipofanya alama ya Masia na kuonyesha ya kwamba yeye alikuwa Masia na kwamba alikuwa amerudi katika utukufu na alituma Roho Mtakatifu, wa mitume walikwenda na wakafanya hiyo kitu moja kama yeye.
Sie hatten die Kraft des Herrn. Sie
Walikuwa na nguvu ya Bwana, walikuwa wakizungumza kwa lugha,
Gewaltiger Wind, ein Rauschen Gottes
walishusha upepo kali
Die Städte wurden ergriffen.
ya kuvuma sana inayotoka kwa Mungu, na miji ikashikwa na moto wa Roho Mtakatifu, lakini watu waliwachekelea na kuwadharau. Lakini Yesu anasema kama mnanisema kitu fulani juu yangu, au yeye atakaye nitukana atasamehewa, lakini yeye atakaye tukana Roho Mtakatifu hatasamehewa. Marko 3:29. Walizarau, wakachekelea watu waliokuwa wakijazwa na Roho Mtakatifu.
Nun, seht in Matthäus 24,
Na sasa tazama katika Mathayo 24,
dem Herrn Jesus eigentlich
watu waliswali maswali matatu tofauti kwa Bwana Yesu. Mathayo 24:3, na wakauliza hayo yatafanyika wakati gani?
Ankunft und
Na alama ya kuja kwako ni ya namna gani? Na alama ya mwisho wa dunia ni ya namna gani? Na hiyo inaonyesha kwa namna gani neno la Bwana lilikuwa likitimilika.
Betet, dass eure Flucht
Na wakati inapoandikwa ya kwamba eombeni ili kukimbia kwenu kusifanyike katika wakati wa baridi, ni kusema sasa hiyo haingepashwa kuwa kwa namna ya ulimwengu mzima kuwa imetayarishwa kwa ajili ya wakati huo au kwa siku ya Sabato. Ni kusema kwa mfano
wer in Jerusalem
kukimbia haingepashwa kukuja, kwa maana yule aliyekuwa Yerusalemu angepashwa kukimbia katika Yudea. Mnaona?
im Winter oder
Na kukimbia haingepashwa kufanyika katika siku ya mwezi wa saba au siku ya Sabato. Lakini wakati Tito alipofika, wakati Titusi alipofika
der kehre
na akasema kwamba wakati mtakapoona Yerusalemu ikizungukwa na majeshi, yule aliye shambani asirudi kwake, lakini akimbie. Luka 21:20. Kwa maana walikuwa wametukana Roho Mtakatifu, na yule aliye ambaye amepukisha kutukana Roho Mtakatifu anakuwa amepokea alama ya mnyama. Na ndiyo maana wakati Wayahudi waamini walipoona hiyo ikifika, wakatambua hiyo ilikuwa ikitaka kusema nini. Na sasa mnaona Yosefu
Josephus zum Beispiel von den Gläubigen.
anaandika kwa mfano kuhusu waamini, anaandika ya kwamba ilikuwa ikihusu kundi la watu waliokuwa wakifata Yesu Kristo wa Nazareti, na kisha baadaye wakakusanyika ili wakule mwili huo
Nicht, dass sie das Abendmahl
au mwili wake, lakini walikuwa hawajui ya kwamba walikuwa wamesherekea meza ya Bwana, kwa maana Yesu alikuwa amewaambia. Lakini walikuwa wamekusanyika Wayahudi wa Yerusalema wakisema,
hatten sich versammelt. Wir versammeln uns hier vor Jehova.
tunakusanyika hapa mbele ya Yehova naye atatusaidia. Lakini kwa mwisho walikuwa wamekwisha kutukana Roho Mtakatifu na walikuwa wamedharau nguvu ya Mungu.
Jesus hatte schon längst geoffenbart,
Bwana Yesu alikuwa amefunua tangu mwanzo ya kwamba yeye alikuwa masia wao, na walikuwa wakimuita kwamba yeye alikuwa ni Beelzebul, wakisema kwamba yeye ni shetani na kwamba alikuwa na uhusiano na mkubwa wa mapepo.
und dachte,
Na sasa kama Mungu anataka, nataka kuonyesha, na nitafanya hivyo kesho jioni, ya kwamba Marekani imefanya hiyo kitu moja,
denn die Vereinigten Staaten,
kwa maana umoja wa Marekani nayo imefanya kitu kimoja hiyo katika hii miaka 40 iliyopita.
diese Menschen, Pfingstler, Heilige,
Waliita watu wao wa Pentekoste kwamba ni watakatifu wadanganyifu na ingine yote, na wote wakaichekelea.
in den letzten Tagen geschehen.
Lakini kitu gani kilichofanyika katika siku hizi zilizopita? Kwa mfano, mimi sikubaliane na rafiki yangu Duplessis.
Er meint, dass die Presbyterianer
Anawaza ya kwamba Wapresbyteriani kama vile wanataka kuua na kusema kwa lugha na hizi madhehebu yote, na kwa sababu gani
angenommen. Sie werden
hawakuweza kukubali? Na waliweza kukubali, lakini hawatafanya hivyo.
jede Denomination
Na hizo madhehebu zote zimekufa, ni kweli, hazitasimama hata kamwe.
aufstehen. Keine Denomination.
Hakuna dhehebu moja.
Versammlungen Gottes hattet
Ninyi wa makusanyiko za Mungu, Mliweza kuwa na siku zenu.
eure Tage.
Ninyi wa umoja mliweza kuwa na siku zenu. Kusanyiko za Mungu mliweza kuwa na siku za Mungu,
Ihre Zeit. Natürlich.
mliweza kuwa na siku zenu. Wa Methodist nao walikuwa na siku na wakati wao. Ninyi yote, ninyi wa Methodist, ninyi yote mliweza kutengeneza madhehebu kwa mfano wa Kikatolika. Ninyi wa Baptist, wa Presbyterian, ninyi, lakini Mungu atatoa mioyo iliyokufa.
Seinem Heiligen Geiste
Mungu atatoa mioyo iliyo na njaa mahali pote na kuwabatiza na kuwabariki na kuwaweka muhuri kwa Roho Mtakatifu. Ni kweli. Na wengine wote wamekwisha kupokea alama ya mnyama,
Sie haben bereits
walikwisha kuipokea, walikwisha kuonyesha rangi yao.
gezeigt. Und der klopft auf in der gleichen Weise, aber sie lässt weiter.
Na Masia anabisha tena, anabisha tena kwa namna hiyo moja, lakini wanaendelea kutukana.
Oh, meine Brüder,
Lakini tunaishi katika wakati gani wa ndugu zangu? Natumaini ya kwamba hamutaki kusema ya kwamba sijue yale ninayofanya, lakini nawaambia kwamba kurudi kwa Bwana inakaribia sana, na Bwana
aber das wiedergegeben.
alitoa alama hiyo.
Jesus von den Schlaf
Yesu alisema nini kuhusu ya wale wabikira waliolala?
kein wahres Auch.
Ni kweli ni wa kidini au wa kizebu.
Öl auf
Kaini naye alikuwa hivyo, lakini walikosa mafuta katika taa zao. Na sasa inaandikwa
Sie sagten gebt uns,
ya kwamba waliambia wenye busara, tupatie kwenye mafuta yenu.
erinnert euch,
Na mkumbuke kwa wakati ambapo wabikira wapumbavu walipokwenda kutafuta mafuta,
die Klugen ins Hochzeitsmahl,
na ni hapo ndipo wenye busara walipochukuliwa katika karamu ya harusi.
und Denominationen
Wakati wa Presbyterian na zingine madhehebu zote wanapokuwa wamekwenda kutafuta Roho Mtakatifu, nawaambia muwe tayari ili mataa zenu ziweze kuwa safi, zimuoshe mataa zenu, kwa maana wakati wa unyakuo umekaribia.
die Zeit der ist nahe.
Amina. Tokeni katikati yao.
Seht, es ist alles
Munaona hayo yote haijakuwa katika hali njema.
rechten Verfassung. Nun, was ist ein Gläubiger?
Sasa mwamini ni nini?
Dort auf dem einen
Na hivyo hivyo kama vile utambi inapoingizwa katika mafuta kwa kiwango, pia nuru inatokea. Na hivyo hivyo tulibatizwa na Roho Mtakatifu na moto wa Mungu inawaka,
das Licht Gottes leuchtet,
na nuru ya Mungu inawaka kwa saa ya jioni.
Leute, eure Lampen,
Oh, watu wa Pentekoste, osheni mataa zenu, mujitayarishe, saha imekuja na imefika.
hingingen, dann ist es
Wakati walipokwenda na hayo yalifanyika.
Bräutigam und nahm
Na hapo sasa bwana harusi alikuja na akachukua walio wake karibu yake, lakini wengine
den Heiligen Geist.
walitukana Roho Mtakatifu katika miaka 40 au 50 yaliyopita, tena na tena.
Nun wollen sie davon haben.
Na sasa wanataka waweze kuwa na sehemu kidogo,
Im Moment, wo sie das
lakini wakati wanapoyaomba wanakuwa na hitaji ya hiyo.
dass wir
Na hapo sasa saa imefika kwa ajili yetu, kwa ajili ya kuosha mataa zetu. Wakati imefika kwa ajili yetu ili tuoshe taa zetu.
die ihr ein wahres erlebt habt,
Kwenu ninyi ambao mlioishi Pentekoste ya kweli, mataa fulani ziliweza
doch Kohle. Und es ist zu viel
kuwa na makaa juu ya utambi zao, wana mataa mengi, lakini nuru haiko tena.
Licht leuchtet sollte. Alles sauber
Lakini muoshe hayo yote ili Roho Mtakatifu uweze kutenda tena upya na iongoze tena upya, na ili uweze kujionyesha na maalama na maajabu yaweze kufanyika na kusindikiza waamini. Oh, muhuri wa Mungu.
Nun säubert eure Lampen, noch vom Rauch umgeben sind.
Sasa muoshe taa zenu kama zingali zinazunguka na moshi, kama zinazungukwa na moshi, kama zinajaa moshi. Ni kweli kuna mmoja anayeweza kujibu kwenye mwito huo, kwenye mwito huo.
Weiß nicht, sein werden,
Sijue kama kutakuwa wangapi, lakini kama vile Bwana Yesu alivyosema, kama vile ilivyokuwa katika siku za Noa, na ni hivyo ndivyo itakavyokuwa, na hivyo itakavyokuwa sasa.
weiß die Zeit
Na najua Ya kwamba wakati wa kujitayarisha imefika sasa, ni huu ya kuweza kuwa tayari, kwa maana wenye busara, kwa maana wapumbafu, kwa maana wabikira wapumbafu hawakuweza kunyakuliwa, kwa maana kuweza kupokea
Das Malzeichen Leute, als sie das Malzeichen des Tieres annahmen,
hawakupokea alama ya mnyama kama vile Kaini naye hakuipokea, lakini wali Wabaptisti na wa Presbyterian wa Pentecoste wakati nao waliweza kuipokea, lakini waliendelea katika madhehebu, wakajiunga na dunia kwa namna ya udanganyifu. Ni kweli wanavaa, wanatenda kwa mitendo ya Hollywood kama vile ulimwengu unavyofanya.
Ihr sagt, ich schimpfe immer.
Na mnasema ya kwamba kila wakati ninapingaka wanawake, na kila mwanaume yote anayeruhusu mke wake kuvuta na kuvaa mavazi mafupi na kuvaa masuruali, huyo mtu hana stahili kuwa mwanaume. Ni kweli.
Sicher,
Oh, haleluya, ni kweli.
fast 2 Meter groß sein und 200 Pfund wiegen.
Anaweza kuwa na
Es zeigt nur,
mita 2 na kilo karibu 115. Yeye si mwanaume. Yeye anaweza kuwa tu kama vile mtu tu wa nyumbani, lakini tunahitaji wanaume wahubiri, wahubiri wa Injili ambao wanaotangaza kweli
verkündigen.
kutoka madhabahu yao. Kila mtu ambaye aliyeitwa na Mungu atangaze neno la Mungu.
Das Wort Und wenn Frauen ihr Haar
Na kama wanawake wanakata nywele zao ni haya, na mwanaume ana haki ya kuweza kuacha mke wake kama mwanamke huo hajinyenyekeze.
Frau zu lassen,
Kwa maana kama mwanamke anakata nywele zake, hakujua kichwa chake, hakujua bwana wake au mtawala wake, na amepoteza utukufu wake. Ni kweli imeandikwa ya kwamba mkubwa wa mwanamke au kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Oh, Mungu tusaidie.
es ist wahr.
Ni kweli.
Oh, wir brauchen keine Kompromisse.
Oh, hatuna hitaji mapatano.
Männer,
Hatutaki watu wanaofanya mapatano. Tunahitaji watu wanaosimama kwa ajili ya kweli na wanaoishuhudia,
was ihnen blüht.
iwe yoyote yanayowafikia.
Siegel Gottes,
Muhuri wa Mungu inaweka utaratibu.
eure Lampe
Muweke utaratibu katika taa zenu, na ni roho na muhuri wa Mungu ndio inaweka utaratibu katika mataa yote iweze kuwa vizuri na safi, iwe yoyote iweze kuharibika, giza inaingia.